Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Kutokana na taarifa ya simanzi iliyotufikia hivi punde ambayo inahusu mshambuliaji wa klabu ya Liverpool na timu ya taifa ya Ureno Diogo Jota kufariki, Uhondo TV tumekuwa na aya ya kukuandalia. Mshambuliaji wa Liverpool na timu ya taifa ya Ureno Diogo Jota ameripotiwa kufariki dunia katika ajali mbaya ya gari iliyotokea nchini Hispania karibu na eneo la Zamora kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Na kwa mujibu wa shirika la habari la EFE la Hispania, ajali hiyo ilitokea siku ya Jumanne na imethibitishwa na vyanzo kadhaa vya karibu na familia. Jota mwenye umri wa miaka 28 alikuwa mmoja wa wachezaji muhimu wa Liverpool tangu alipojiunga na klabu hiyo mwaka 2020 akitokea Wolverhampton Wanderers kwa ada ya zaidi ya pauni milioni 40. Vile vile alijizoelea umaarufu mkubwa kutokana na kasi, uwezo wa kufunga na nidhamu uwanjani. Na kabla ya tukio hili la kusikitisha, Jota alikuwa ameoa wiki chache zilizopita na alikuwa na familia ndogo yenye furaha pamoja na watoto wake watatu. Habari za kifo chake zimepokelewa kwa mshtuko mkubwa na mashabiki wa soka duniani, wakiwemo mashabiki wa klabu ya Liverpool na timu ya taifa ya Ureno. Ikumbukwe Diogo Jota alikuwa mchezaji muhimu sana katika kikosi cha Liverpool na timu ya taifa ya Ureno. Uhondo TV tunaipa pole familia ya Diogo Jota aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya Liverpool na mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ureno. Aidan Jeremiah wa Uhondo TV.